Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi qahhara ibadahu bilmauti walfana. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan yunjina min hawli an-niran. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما دامت السماوات والأرض. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kuweza kukutana katika ibada tukufu hii ya salatu Ijumaa. Kubwa tumuombe Allah tudumishe, kwa sababu wamenukuliwa katika historia kuwa walikuweko watu walijipamba na wema, lakini mwisho wao ukawa ni mbaya mno. Pia wapo watu ambao walikuwa ni waovu. Mmoja miongoni mwao ni yule aliyeua watu 99 akaongeza wa 100, lakini mwisho akarudi kwa Allah tabaraka wa taala, Allah akamkubali. Fundisho la hapo ni kwamba tunatakiwa tumuombe sana Allah tujalie mwisho mwema. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kukuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah. Ucha Mungu ni mtaji usiofilisika. Ucha Mungu ni ukinaifu ambao ukishakuwa na ucha Mungu huhitaji chochote katika dunia hii, bali ucha Mungu utakuwa ni sababu ya kukutatulia majanga na matatizo ambayo yatashindikana kwenye mgongo huu wa ardhi kupitia takwa Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayeamua kumcha Mungu, haki ya kumcha, basi Allah atamtengenezea matokeo mazuri katika kila jambo ambalo litamfika katika maisha haya na maisha yajayo. Ikhwatul iman, kwa muda huu tulionao, ningependa leo niwakumbushe pamoja na kujikumbusha kuhusiana na jambo muhimu mno, jambo ambalo lipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Qasadtu an ahdara indakum alhuquq almutaalliqata bitarkati almayit. Nilichoazimia leo kufikisha kwenu, nimekusudia kufikisha ujumbe unaosema zitambue haki zinazofungamana na kile alichokiacha maiti baada ya kufa kwake. Zitambue haki zinazofungamana na alichokiacha maiti, yaani mali aliyoacha maiti baada ya kufa kwake.
Nimeleta anwani hii kwa sababu moja muhimu. Kwanza tutambue kifo ni amri ya Allah, na yale yanayotekelezwa baada ya mtu kufa yote ni ibada. Hatuna chetu sisi. Kama una mila yako weka pembeni, desturi yenu haina nafasi. Madamu huyu kiumbe kachukuliwa na Allah, ameitoa roho yake, yanayotakiwa yatekelezwe pale yanaenda kwa mujibu wa taratibu ya dini, na sio kusema mimi msiba wa baba yangu au wa mwanangu au wa mke wangu nitafanya hiki na hiki kuhusiana na kile alichokiacha. Tuache mazoea kwenye mambo kama haya. Nasema tuache mazoea kwa sababu tukiyaendekeza haya mazoea tutatoka kwenye mipaka ya Allah tabaraka wa taala, na itakuwa ni hasara kubwa. Ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba ufaulu wa mwanadamu yoyote ni lazima ajibidiishe katika kushikamana na utaratibu wa dini, na kwa ajili hiyo nitangulize aya moja miongoni mwa aya zilizopo katika Qur'ani ndani ya surati Al-Ahzabi aya 36. Aya hii inatufundisha tabia nzuri ya kushikamana na mwenendo na kuacha mazoea. Allah tabaraka wa taala anasema, wama kana limu'minin wala mu'mina, haifai, haiwi kwa muumini yoyote anayemwamini Allah akiwa katika jinsia ya kiume au jinsia ya kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar, pindi Allah anapohukumu jambo kwamba lifanyike katika utaratibu huu, kisha yeye akawa na khiari akasema hapana, mimi naamua kufanya hivi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na Allah akasema yule ambaye atamuasi Allah akasema mimi nina utaratibu wangu wa maisha na mjumbe wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo mtu atakuwa amepotea tena upotevu wa mbali mno. Aya hii kama nilivyotanguliza yatufundisha kwamba maisha yetu yote yanatakiwa yatawaliwe na Uislamu. Tambua ndugu yangu Muislamu ya kwamba yataallaqu bitarikati almayit khamsatu huquq, maiti atakapokufa kile alichokiacha kina haki tano. Kama mali aliyoiacha, haki tano zinahusiana na hiyo mali ambayo ameiacha. Wewe leo ukifiwa na ndugu yako uyajue haya, na kama alishafariki mtu ukafanya kimazoea ukaacha yaliyo muhimu, jukumu lako ni kutubia na kurudi kwa Allah na kuazimia kutokurudia. Miongoni mwa hizo haki ambazo zinahusiana na huyu mayiti, aduyunu lmutaalliqa biayanin min attarika. Jambo la kwanza muhimu kabisa, mtu akifa, kabla hamjafanya tajhiz kumuandaa kwenda kumzika, kuna madeni ya lazima ambayo madeni haya yanafungamana na hii mali aliyoiacha. Sio madeni yanayodaiwa marehemu, bali mali hiyo aliyoiacha yadaiwa. Unalazimika kwanza uyatekeleze hayo, kisha ndipo mfanye suala la kumwandaa huyu maiti kwenda kumzika. Aduyunu mutaalliqa biayani, madeni ambayo yanahusiana na hii mali yenyewe, deni ambalo limepatikana kabla alwafat, kabla ya kufa kwake. Hili ni jambo ambalo atakiwa lizingatiwe. Na katika haya madeni nihudhurishe kwenu matatu kwa leo. La kwanza kabisa miongoni mwa madeni yatakiwa yazingatiwe kabla hata ya kwenda kuzika Arrahnu, rehani. Kama mtu huyu aliyefariki kwenye mgongo wa ardhi kuna kitu chake alikiweka rehani sehemu, inatakiwa kwanza hii mali ya maiti ikomboe ile rehani ili kutetea mali ile isije kapotea. Hili ni jambo ambalo wengi tumeghafirika, hatuulizi kwamba kuna kitu chochote alichoweka rehani au vipi. Na rehani ni katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Baqara aya ya 280 pia akarejea tena katika 283, Allah anaeleza kuhusiana na rehani akasema, wa in kuntum ala safarin, na mkiwa ninyi mko safarini, walam tajidu katiba, na hamkupata mtu wa kuweza kuandika pale mnapokopeshana, farihanun makbuda, basi mnalo jukumu la kuweza kufanya utaratibu wa rehani. Rehani ni kumpa mtu kitu akakukopesha, bana, chukua hiki kitu, ukirejesha utachukua kitu chako ulichoniwekea. Na rehani yasihi katika safari na katika hadhiri, yaani ukiwa safarini na ukiwa nyumbani. Imethibiti katika Sahihi Bukhari, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahana dir'a, alifanya rehani ya kuweka nguo yake, alikuwa na nguo yake akampa min Yahudi, Myahudi mmoja akamwambia, wewe Yahudi, chukua hii nguo yangu, halafu unataka unipe ala thalathi, kwa kumpa bidhaa yenyewe ilikuwa ni sai tatu, pishi tatu alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mina shairi, pishi tatu za shairi alimpa nguo yake. Mtume kafanya huu muamala na Yahudi, na Mtume kipindi hiki hakuweko safarini. Kwa hiyo yajuzu kufanya rehani kwa nyumbani. Sasa mtu akifa ni lazima kwanza muangalie, je, huyu maiti hana mali yake ambayo ina rehani? Kama yupo muikomboe kwanza, kisha muendelee na mambo mengine. Lakini jambo la pili, atijara, biashara lazima iangaliwe. Huyu mtu kabla hajafa, je, hakuna biashara yoyote ambayo aliifanya? Anaeleza, anasema, manishtara shay'a, mtu yeyote ambaye amenunua kitu, huyu maiti tunamzungumzia, maiti amenunua kitu, walam yakbidhu, lakini kitu hiki hakukabidhiwa. Kanunua kweli, lakini inawezekana bado labda kiwanja milioni 4 kalipia labda milioni 3.5, bado 500,000. Nendeni kwanza mkalipie ile biashara ili mchukue mkabidhiwe. Au amefanya makubaliano lakini hajatoa ile thamani, na uwezekano upo hakukabidhi ile thamani yake, kisha akakutwa na umauti. Hili ni jambo ambalo latakiwa litekelezwe kwanza. Mnaweza mkamuingiza kwenye mtihani mkubwa na matatizo makubwa ya kupoteza haki yake ya msingi. Kwa mfano, mtu amelipia mali fulani bado kumalizia, nyie mnasema hapa mali ni kugawana tu, mtapoteza mali zake. Biashara ni jambo ambalo pia ni ibada. Kama unavyoona kuzika ni ibada, na biashara nayo ni ibada. Al-Baqara aya 275, Allah tabaraka wa taala anasema, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara. Biashara ni ibada. Usio kasema kuzika tu ndio ibada, itekelezwe. Kama kuna biashara alikuwa hajamalizia, imaliziwe, kisha tuendelee na mambo mengine. Lakini jambo la tatu na la mwisho kwa leo, azzaka, ni zaka. Kama huyu mtu amekufa, ameondoka kwenye mgongo wa ardhi, mali yake inawajibikiwa kutolewa zaka. Hii ni haki ya mali, haki hii inafungamana na mali, yatakiwa itolewe hiyo zaka. Na zaka nayo ni ibada, na yarejeshwa zaka mfano wake kama katika rehani na biashara. Zaka Ukirejesha kwenye rehani na biashara ni vitu ambavyo huwezi ukatenganisha. Ibada hii ni amri tangu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ismail alayhi salam aelezwa ndani ya surati Maryam aya ya 55. Allah tabaraka wa taala anasema, wa kana ya'muru, alikuwa Nabii Ismaili awaamrisha ahlahu, wale watu wake, yani qaumahu, aamrisha kaumu yake bisalati wa zaka, kuwaamrisha kwamba ni lazima waswali na watoe zaka. Lakini vile vile sisi ummati Muhammad hii pia ni amri. Ukiangalia ndani ya surati Nur aya nambari 56, Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema wa aqimu salata wa atu zaka wa atiu rasul, simamisheni swala, toeni zaka na mumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi katika watu wa usul, wanasema takdimu shay lihtimami, ukiona kitu kimetangulizwa ujue kina umuhimu. Hapa zaka imetangulizwa, kisha ndio ikaja taa ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Abubakari alikuwa anasema la uqatilanna man farraka baina salati wa zaka, mimi lazima nipigane vita na mtu anayetenganisha kati ya swala na zaka. Mali ya maiti aliyokufa ina haki ya zaka, imetolewa hiyo zaka? Au watu wanakimbilia katika mgao tu kuorodhesha mali na kupeleka mahakamani, marehemu kaacha milioni 500, kuna haki ya zaka imetolewa? Hili ni jambo ambalo latakiwa lizingatiwe. Kwa hivyo kama nilivyotanguliza, haki zinazofungamana na mali ni tano. Leo nimetaja moja, madeni yanayohusiana na hiyo mali yenyewe, na nikaweka katika vifungu vitatu. Kifungu cha kwanza ni rehani, cha pili ni biashara, na cha tatu ni zaka. Tuyatekeleze haya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allah akituwafikisha juma lijalo, tutakuja kuendelea na sehemu ya pili, kuangalia haki ya pili inayohusiana na jambo hili ni nini, yani jambo la kufa mtu. Lakini niwarejeshe wale wapenda ilmu, anayetaka kuipata vizuri maudhui hii arejee katika Fiqhul Manhaji ukurasa nambari 507 juzuu ya kwanza, utayapata vizuri haya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Salamu ala nabii mustafa wa alihi wa sahbihi uli shurafa. Ibadallah, usikum wa nafsi marata thaniya bitaqwa Allah wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Hasan al-Basri, ma zalat at-taqwa bil muttaqin hatta taraku kathiran min al-halal makhafatan al-haram. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa aqimis salah.